Bwana Yesu Kristo asifiwe. Ninapenda kuchukua fursa hii kukusalimia katika jina la thamani, jina lenye nguvu la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Napenda nichukue fursa hii pia kukupongeza. Umefanya jambo la maana leo kwenda kanisani kumwabudu Bwana, kumwimbia, kumtukuza na kumsifu, kwa maana ndiyo haja ambayo Mungu anahitaji kutoka kwetu. Na kama kawaida, baada ya ibada ya Jumapili tunapata muda mfupi kidogo kuweza kutafakari yale ambayo yamejiri katika ibada. Leo somo ambalo tulikuwa nalo kanisani, Mlima wa Maombi, Success Chapel, Zinje kwa Pinda, lilikuwa ni somo linaitwa Nguvu ya Hekima Maishani. Sasa hekima ni kitu gani? Hekima ni uwezo wa kufanya maamuzi sahihi kwa ajili ya kushinda jambo fulani. Mathalan, unaweza kuwa una njaa ndani ya nyumba, unahitaji hekima ili uweze kujua namna gani ya kupata chakula. Unaweza kuwa na ugonjwa, unahitaji hekima ili kujua namna gani ya kutoka kwenye ugonjwa ule. Labda ili kuweza kunielewa, tumkumbuke mtu ambaye alipewa hekima kubwa na Mungu, alikuwa anaitwa Suleiman. Kwa Mungu alimtokea katika ndoto usiku na akamwambia, unataka nikupe nini? Suleiman akawa mjanja, akasema nipe hekima. Lakini maandiko yanasema baada ya kupewa hekima, Suleiman akaanza kutafuta maarifa ili apate ufahamu wa namna ya kuitumia ile hekima. Sasa hayo mambo matatu yanaenda pamoja. Biblia katika kitabu cha Zaburi sura ya 111 mstari ule wa 10, labda tuweze kusoma pamoja ili uweze kunielewa. Zaburi 111 mstari wa 10 anasema, kumcha Bwana ndio mwanzo wa hekima. Wote wafanyayo hayo wana akili njema, sifa zake zakaa milele. Kwa chanzo cha hekima ni kumcha Bwana. Kwa nini? Kwa sababu Mungu ndiye aliumba dunia hii. Ameficha siri nyingi nyingi sana ambazo zinahitaji uweze kutembea naye ili akufunulie hazina au akiba iliyofichika. Nataka utambue kwamba hekima ni kitu kingine, ufahamu na maarifa ni kitu kingine. Ukitafuta maarifa, unapoelewa unapata ufahamu. Lakini ukishakuwa na ufahamu, inabidi upate hekima kujua utumie ufahamu wakati gani, kwa nini na mahali gani. Na ndio maana kuna watu wengi wana ufahamu kwa sababu ya maarifa waliyopata, lakini hawana hekima. Unapoona daktari aliyesoma miaka 7 aenda kumbaka mgonjwa, ana maarifa, ana ufahamu, lakini hana hekima. Unapoona mchungaji anahubiri alafu anatenda dhambi, ana maarifa, ana ufahamu, lakini hana hekima. Unaweza kuwa umesoma digrii zako zote duniani, una maarifa, una ufahamu, lakini huwezi kutumia kwa kitu chochote. Kwa kama kuna jambo unalohitaji ni hekima. Maarifa, ufahamu unatafuta, lakini chanzo cha hekima ni kumcha Mungu aliye hai. Lakini pia ukienda Zaburi 4 au Mithali sura ya 4 mstari ule wa 7, unaona lugha nyingine kidogo ambayo inaeleza kuhusu maarifa. Kwa hivyo vitu vinategemeana kwa kiasi kikubwa. Mithali Sura ya 4 mstari ule wa 7. Sikiliza kwa makini. Anasema bora hekima, basi jipatie hekima. Naam, kwa mapato yako yote jipatie ufahamu. Ukitaka kunielewa, angalia huduma za kisasa ambapo watu wengi wanafanya miujiza, hekima, au wanajua vitu gani vya kufanyika. Lakini kujua kuwa na maarifa na ufahamu ndio jambo la msingi. Ndio maana tukimwona mtu ambaye ni mtumishi wa Mungu, tunamshauri akasome Biblia kwanza, alafu ile kipawa cha miujiza cha maajabu kikifanya kazi, kinafanya kazi vizuri zaidi. Kwa sababu pale ambapo pana hekima peke yake bila ufahamu na maarifa, kuna makosa mengi wanafanya watu kupitia hilo neno la Mungu. Nataka nikwambie nini? Maisha haya kuna namna mbili ya kuweza kupata hekima. Kuna hekima ya kidunia na hekima ya kimungu. Hekima ya kidunia ina mipaka. Watu kuweza kutengeneza gari walihitaji hekima, waliwaza hekima, alafu wakatafuta maarifa kwenye sayansi na kadhalika, wakatengeneza gari. Na ndio maana watu wengi wa mashariki ya mbali walikuwa ni watu wenye hekima ya kidunia. Lakini si katika huduma tuongelee hekima hiyo, tunaongea hekima ya kimungu. Mungu ndiye aliumba dunia. Kwa ni mafunuo ambayo unayapata kwa sababu umeamua kumcha Mungu. Kuna siri nyingi zimejificha ambazo zinakuhekimisha kutumia ufahamu uliojua katika dunia hii ili kusaidia jamii yako. Leo tuna tatizo kubwa la vijana kwenye ajira. Tunahitaji hekima za kimungu ili kusaidia vijana kutoka kwenye ajira na kupata ajira, kutoka kwenye shida na kupata ajira. Kuna magonjwa yanaweza kuwa yametokea. Tunahitaji hekima ya kuweza kutumia ufahamu na maarifa ili kuweza kutatua changamoto na shida ambazo zinawapata wanadamu. Kwa hiyo tunasema kwamba wisdom is a principal thing, ni kitu ambacho ni cha msingi sana. Na hekima haiji kwa kusoma darasani. Hekima haiji kwa kusoma mtu fulani. Hekima ni katika kumcha Bwana. Kitabu cha Kumbukumbu ya Torati sura ya 11 au sura ya 10 mstari ule wa 12, labda tuangalie Kumbukumbu ya Torati ile sura ya 10 mstari wa 12. Sikiza kwa makini maandiko yanasemaje. Kumbukumbu ya Torati sura ya 10 mstari wa 12. Sikiliza. Na sasa Israeli, Bwana Mungu wako anataka nini kwako? Ila umche Bwana Mungu wako na kwenda katika njia zake zote na kumpenda na kumtumikia Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote, kuzishika amri za Bwana na sheria zake nazo kuamuru leo, upate uheri. Lakini tumesoma Zaburi 111 mstari wa 12 inatuambia wazi kwamba kumcha Bwana ndicho chanzo cha hekima. Kwa hiyo ili upate hekima unahitaji kumtafuta Mungu. Kitabu ambacho unatakiwa upate maarifa mengi juu yake ni Mungu ni nani, yukoje, ameumbaje dunia, anakwenda wapi. Itakufaidia nini ukapata ulimwengu wote alafu ukakosa uzima wa milele? Itakufaidia nini ukapata mali zote alafu ukamkosa Mungu? Maisha ni mafupi, unahitaji upate hekima. Ndio maana mtumishi wa Mungu Daudi Akasema kwamba e Bwana, tufundishe kuhesabu siku zetu ili tupate ufahamu na hekima ya namna ya kuweza kuishi au kuzitegemeza. Unahitaji hekima asubuhi, unahitaji hekima jioni, na chanzo cha hekima ni kumcha Bwana. Chukua maamuzi magumu ya kuamua kumcha Bwana. Mtafute Mungu usiku na mchana. Soma neno lake, sikiliza mafundisho, na ndipo hekima itakuwa nyingi kwako. Na lolote utakalolifanya, sawa na Zaburi sura ya kwanza, litafanikiwa, na hakuna jambo litakalokuwa gumu kwako. Kwa nyuma ya kupata hekima, maarifa na ufahamu ni kumcha Bwana. Matumaini ya imani yetu yako katika kumcha Bwana. Sasa ukiangalia kwa makini katika maandiko, kitabu kile cha Zaburi kimetoa kitu cha tofauti kidogo ambacho natamani uweze kukiangalia. Zaburi 111, hebu tuangalie kuhusu umuhimu wa hekima, maarifa na ufahamu, ambapo ameeleza kwa undani sana kwamba unapopata hekima, unapopata maarifa, unapopata ufahamu, kuna neema nyingi zinaingia katika maisha yako. Anasema kumcha Bwana ndiyo mwanzo wa hekima. Wote wafanyayo hayo wana akili njema. Ukishakuwa na akili njema, dhahabu, mali, fedha na vyote unavyovitaka vitakuja juu yako. Kwa kama kuna msingi mzuri wa kujifunza namna gani ya kuweza kumcha Bwana, basi ni kuweza kutafuta hekima, maarifa na ufahamu. Kumalizia, yawezekana umesoma, yawezekana hujasoma. Ukisoma ni jambo jema. Leo kuna wengi wamepata maarifa na ufahamu wa kitu fulani, lakini wameishi maisha ambayo sio hicho, kwa sababu hekima imewapeleka kwingine. Lakini mimi na watu ambao walikuwa wamemaliza shule siku nyingi na mpaka leo wanasubiri kupata ajira, hawajapata hekima ya kujua majira sio hayo. Wapate ufahamu na maarifa waliopata kuubadilisha ili kuweza kutumia kwenye biashara, kwenye mambo mengine mengi. Natamani leo, amua kwa moyo wako wote kuwa na bidii ya kusoma neno la Mungu, kuwa na bidii ya kwenda kushiriki kanisani, kuwa na bidii ya kuweza kumjua Mungu kwa moyo wako wote na roho yako yote. Ndipo utapata hekima na utakuwa na heri katika maisha yako. Mungu akubariki. Ninakupenda na ninakushukuru sana kwa kukubali kuchukua muda na mimi mchana leo kutafakari neno la Mungu. Tukutane tena Jumapili na ukaribisho. Naitwa Mchungaji Sako Mayrick. Niko katika huduma ya Mlima wa Maombi Success Chapel pale Zinje kwa Pinda. Ibada zetu zinaanza saa 3 kamili asubuhi Jumapili, na naomba usikose Jumapili ijayo. Tukutane nyumbani mwa Bwana. Mungu akubariki sana katika jina la Yesu.